Naam, vijana, wanawake na watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kujitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali za kisiasa nchini ili kukuza demokrasia na kushiriki katika maamuzi muhimu ya kitaifa. Akizungumza katika warsha ya wiki moja ya uhamasisho wa masuala ya kura mjini Bungoma, afisa wa usajili wa vyama vya kisiasa katika kaunti ya Bungoma Willy Sigei amesema kwamba walichukua jukumu la kuwataarifu wapiga kura vigezo wanavyostahili kufuata, ikiwemo kujisajili kwa wapiga kura na jinsi ya kuwania nyadhifa za kisiasa ili kuwaweka tayari kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
As youths, we've been reminded our future is now, not tomorrow. And we are urged to participate in peaceful elections come 2027.
Na encourage vijana wetu wasitumike kama goons, alafu wajitokeze in 2027 wapige kura, wachague leaders wazuri.
We have brought the youth and the PWDs and the women intentionally because as an office we want to encourage these groups to participate in political processes so that they can also be represented in the political space and that they may also have platforms to raise their issues and have their issues addressed.
We are encouraging them to vie for the positions that are there so that they are not left out. And we are also giving them the education on how to choose good leaders, not because you've been given a token, but because one has good development, one has good vision.